Viongozi wa upinzani Eugene Wamalwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya wameshtumu serikali ya kitaifa kwa madai ya kuipuuza kaunti hiyo katika maendeleo. Natembeya amesema si sahihi kugawa rasilimali kwa misingi ya kisiasa, akidai serikali ya William Ruto imeitenga kaunti ya Trans Nzoia kisiasa. Kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa amewaalika viongozi wa magharibi mwa Kenya kujiunga na chama chake, akitaja ukosefu wa demokrasia ya ndani katika vyama vingine. Sasa amewataka seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mbunge wa Saboti Caleb Amisi kuhamia katika chama chake, huku akikosoa chama cha ODM kwa mabadiliko ya uongozi anayosema yanakiuka misingi ya vyama.
Tumeanza kuona wanaanza kugandamiza internal democracy kwa ODM. Kijana wetu Sifuna ametimuliwa sababu eti yeye ana maono ya one term. Kuna makosa kuwa na maono ya one term? Hapa Trans Nzoia sisi ni one term.
Mnabagua wakazi wa Kenya. Ile jambo ambalo nataka kutuambia ni kwamba wale ambao tulipigia Azimio, tukapigia Raila Odinga kura na akaanguka, akaenda kwa upinzani. Sisi tunaamini kwamba yule alishinda ndio rais wa Kenya yote. Lakini kama yeye anaona kwamba wale ambao hawakupigia yeye kura sio watu yake, rais yetu ni nani? Leo hii nikiambia Ruto kwamba sasa akiendelea hivyo sisi tunahama, tunaenda, atakuja kunikamata tena. Wewe kama umetukanyaga, uleti maendeleo, umetufinya kiasi hii mpaka wewe mwenyewe unaona fedheha ya kukuja Trans Nzoia. Hata Mwenyezi Mungu anaona umefinya hii watu kabisa.